Yatutunze, tuyatunze mazingira.
Ni baadhi ya wanafunzi wanaounda klabu ya mazingira kutoka kwenye shule ya msingi Likonde iliyopo katikati ya manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, wakiimba wimbo unaohamasisha utunzaji wa mazingira pamoja na mwalimu wao. Shule hiyo ni moja kati ya shule nne zilizoshiriki kampeni ya mazingira yetu jukumu letu na kupanda miti kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, huku jumla ya vijana 100 wakipewa mafunzo ya utunzaji wa mazingira hasa katika kufanya usafi pamoja na upandaji wa miti. Kampeni hiyo ya upandaji wa miti imeendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la BDS Enterprise kwa kushirikiana na Climate Kick chini ya ufadhili wa European Union. Faida Online TV tumehusika moja kwa moja kukuandalia makala haya maalum. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami. Huyu hapa ndugu John Simon Balegea ambaye ni msimamizi wa mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi unaotekelezwa na taasisi ya BDS Enterprise.
Mradi huu una malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ni kuwajengea uwezo vijana 100 kwa kuwapatia elimu ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuhamasisha jamii kuishi katika mazingira ambayo ni salama, kuhusisha wadau mbalimbali katika zoezi zima la mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia mradi huu umeweza kuhamasisha matukio mbalimbali ya ufanyaji usafi katika manispaa yetu ya Mtwara, lakini pia ufanyaji wa usafi katika baadhi ya masoko, lakini pia upandaji wa miti katika shule zaidi ya 5 na taasisi mbalimbali za hapa mkoani Mtwara. Lakini pia katika kuhamasisha taasisi binafsi na serikali, pia taasisi ya BDS Enterprise imeweza kushirikiana na serikali ya mkoa wa Mtwara kupitia ofisi ya usimamizi wa mazingira. Taasisi binafsi ni pamoja na FB Empowerment, kiwanda cha korosho cha Acros, lakini pia kuna taasisi za serikali kama serikali za mitaa, lakini pia shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, lakini pia ofisi ya mazingira katika mkoa wa Mtwara, lakini pia taasisi ya misitu TFS katika mkoa wetu wa Mtwara. Hata ukipima kwa sasa kiwango cha joto cha mkoa wa Mtwara si sawa na kiwango cha joto cha zamani. Kiwango cha joto kimeongezeka, sio kama miaka ya nyuma kidogo. Yote hii ni moja athari ya mabadiliko ya tabia nchi, sio kwa sababu ni ya mkoa wa Mtwara peke yake, tukitambua kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni swala mtambuka, athari zake zinasambaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hadi sasa BDS imeweza kufanya mawasiliano na shule zaidi ya 10 na taasisi mbalimbali. Tunaamini kwamba hata baada ya mradi huu kukamilika mwezi huu wa 4, bado taasisi ya BDS itaendelea kushirikiana na taasisi hizo, itaendelea kushirikiana na mabalozi wa mazingira katika swala zima la upandaji miti, utoaji elimu, lakini pia kufanya jamii iwe safi na salama kwa kufanya usafi wa mazingira.
Bi Fatma Hamisi Ali ni afisa anayeshughulikia haki na jinsia katika taasisi hiyo ya BDS. Hapa anaelezea kwa namna gani wamewashirikisha watoto wa kike katika kampeni hiyo.
Sisi kama BDS tulipokuwa tukifanya masuala ya mazingira, hatukuwaacha pia mabinti vijana. Kwa hiyo tulishirikisha zaidi. Kwa upande wangu mimi, ina maana tulikuwa tumehamasisha zaidi watoto wa kike, wasichana waweze kuja kupata elimu. Kwa hiyo tukawapatia elimu juu ya mazingira na umuhimu wa kutunza mazingira. Baada ya kuwapatia elimu pia tukawa tumeshirikiana nao sambamba katika kupanda miti na kujua ni namna gani baada ya kupanda miti tunaweza tukaitunza, kwa sababu na faida zake pia, ambapo tuliweza kuwafahamisha mazingira yetu. Ina maana tukiyatunza vizuri, ndani ya kuwa katika kulinda afya zetu kama jamii, lakini pia ukichukulia mazingira ambayo yanakwenda kutuzunguka. Kwa hiyo wale vijana wanawake tunawaambia isiishie huku ambako tumefanya. Kwa hiyo hata kwenye familia zetu, kwenye mitaa yetu, kama ambavyo tunaona athari ya mazingira sasa hivi inavyotokea. Kwa hiyo wao pia wanakuwa ni chachu ya kwenda kutoa elimu kule kwenye jamii zao.
Mimi naitwa Casto Fidelis Tamba, ni afisa uendelezaji wa biashara SIDO mkoa wa Mtwara.
Nadhani tulikuwa na zoezi la upandaji miti kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yetu yanayozunguka ofisi. Liliwezeshwa na watu wa BDS. Tuliweza kupata miti kama miti 300, lakini hapa kwetu tumepanda miti isiyopungua 117. Na tunashukuru kwamba miti inaendelea vizuri kwa sababu tumepanda kipindi mwafaka, kipindi cha masika. Kwa hiyo swala zima la umwagiliaji linakuwa sio tatizo. Nadhani kwenye ishu mzima ya upandaji wa miti, sisi kama SIDO tulishirikiana na BDS na kuhakikisha miti inaendelea kuwa mizuri na inatunzwa. Tumegawana hiyo miti kadiri ya staff tulioko kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo kila mmoja kuna miti yake ambayo anaendelea kuimiliki na anahakikisha anaifanyia usafi na kuitunza mpaka pale ambapo itaonekana imekuwa ina uwezo wa kujitegemea yenyewe. Hiki ndio kitu ambacho tumekubaliana. Kiukweli tunawashukuru BDS kwa kazi mzuri ambayo wametufanyia kutuletea hiyo miti, na mara nyingi miti hiyo ikikua itakuwa ina faida nyingi. Kwanza faida ya kivuli, pili kuna miti ya mbao ambayo tumeipanda, na kuna miti ya matunda yenyewe bado hatujaipanda, tunatafuta eneo zuri la kuweza kuipanda hiyo miti ya matunda. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba miti hii inapandwa yote na inaendelea kutusaidia kwenye mazingira yetu ambayo tunayoishi, hasa kwenye eneo letu hili la SIDO.
Taasisi ya BDS imetoa mafunzo kwa vijana 100 juu ya utunzaji wa mazingira. Alquin Lucas Mchopa ni balozi wa taasisi hiyo na mnufaika wa moja kwa moja.
Baada ya kuanza mafunzo na kuanza upandaji wa miti, nimepata elimu, nienda kwenye utekelezaji, nimepata manufaa kuitambua baadhi ya miti na mti gani una kazi gani na unataka upande eneo gani na ni wakati gani unataka upande miti. Kupitia zoezi hilo pia nimeweza kuelimisha jamii yangu ambayo naishi nayo katika kuiongoza utunzaji wa mazingira, usafi wa mazingira na maeneo gani yawe hatarishi, maeneo gani sio hatarishi.
Kwa majina naitwa Queen Joseph, ni binti wa miaka 23 nayetokea Mtwara Manispaa Mikindani. Nipo hapa kwa ajili ya kuwakilisha mabalozi wa BDS na nimejiunga na BDS tangu mwezi wa 12. Tangu nimejiunga na BDS tumejifunza mambo mbalimbali kuhusu mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo napenda kuhamasisha na mashirika mengine ambayo yanahusiana na mazingira kuendelea kutoa elimu kuhusu mazingira kama BDS walivyojaribu kusimama kwa muda mfupi na kuelimisha kuhusu mazingira. Hivyo ninapenda kutoa shukrani kwa uongozi wa BDS kwa sababu tangu nimejiunga na BDS nimejifunza vitu mbalimbali, kujiamini, kuweza kusimamia, kuweza kuelimisha wenzangu kuhusu mazingira.
Mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii naomba tuelekee katika shule ya msingi Likonde ambapo tumepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Erio ambaye ni mwalimu wa mazingira shuleni hapo.
Aiwi. Aiwa. Wanaonisikiliza, asante, tuteremshe mikono. Kwa majina naitwa Mwalimu Erio wa shule ya msingi Likonde, ni mwalimu wa mazingira. Tunaishukuru BDS kutoka pale katika shirika la SIDO kwa kutuboreshea mazingira yetu, kutufadhili, kutupatia miti mbalimbali ambayo tumeipanda katika mazingira yetu ya shule. Ni miti ya kivuli lakini pamoja na miti ya matunda. Sisi walimu pamoja na wanafunzi wetu hawa tumefurahi sana na tumewashukuru kwa maana tumejua faida mbalimbali za kutunza mazingira, lakini faida mbalimbali ambazo tunaweza kuzipata katika shule yetu kwa utunzaji na upandaji wa miti ya vivuli pamoja na matunda ambayo wametufadhili.
Faida ya kupanda miti, faida ya kwanza, tunaweza kupata matunda na tunaweza kupata hewa safi. Pia tunaweza kupata mbao kwa ajili ya kutengenezea samani za hapa shuleni ikiwemo milango, madawati, madirisha.
Athari za kukata miti ni hizi zifuatazo. Namba moja, kukosekana kwa mvua kwa kipindi kirefu. Namba mbili, kupatikana kwa ukame. Namba tatu, ukosefu wa hewa ya oksijeni. Ninawashauri wanafunzi wenzangu kupanda miti na kuyatunza mazingira.
Na sasa tumebisha hodi katika shule ya msingi Kambarage Iliyopo manispaa ya Mtwara Mikindani na kukutana na Mwalimu Rehema Mwasombwi ambaye ni mwalimu wa mazingira, naye ampata nafasi ya kutanabaisha machache kuhusu faida ya miti.
Baada ya muda shule yetu hapa itakuwa na miti mingi ambayo itaweza kupendezesha maendeleo yetu ya shule ya msingi Kambarage, na hata pia watoto watapata sehemu nzuri za kwenda kujifunzia, kutakuwa na vivuli vya kutosha, na hata kuna baadhi ya miti ni miti ya matunda. Kwa hiyo pia hata watoto watafurahia kupata matunda. Tunatarajia baada ya muda wanaweza kufurahia matunda hapa hapa shuleni kwetu Kambarage. Kwa hiyo na pia wanafunzi wanafurahia kwa sababu wengi wanajitoa kwa kweli kwa ajili tu ya kuitunza miti, kwa sababu wanajua faida ambao wataipata, kama hivyo matunda, shule itapendeza, na pia kupata vivuli vya kwenda kujisomea. Kwa hiyo yote hii inaweza inawahamasisha sana watoto ili waweze kuitunza kwa manufaa yao ya baadaye.
Shule ya sekondari Mkanaledi iliyopo kwenye kata ya Magomeni manispaa ya Mtwara Mikindani ni moja kati ya sekondari zilizonufaika na zoezi la upandaji miti chini ya taasisi ya BDS. Mwalimu Jackson Nguto ni mwalimu kiongozi katika shule hiyo.
Mimi kama mkuu wa shule na jumuiya ya sekondari hii ya Mkanaledi tunaishukuru sana hii organization ya BDS Enterprises kwa namna walivyojitoa kuisaidia shule yetu hususan katika eneo la utunzaji wa mazingira. BDS wametusaidia sisi kama shule kuweza kutuwekea mazingira yetu kwa maana ya upandaji wa miti. Wametuletea miche ya miti ya kutosha ambayo tumepanda katika mazingira yetu, na hivyo itatuwezesha sisi kama wanajumuiya wa Mkanaledi Sekondari kuweza kuyatunza mazingira yetu. Nafikiri wote tunaufahamu kwamba uwepo wa miti katika mazingira unasaidia katika kuzuia mmomonyoko wa udongo. Kama mnavyoweza kuona eneo letu hili lipo katika eneo la juu ambalo endapo kama hakutakuwa hakuna miti basi kuna uwezekano mkubwa sana wa mmomonyoko wa udongo kutokea wa hali ya juu. Hivyo tunaishukuru BDS wametuletea miti tumepanda katika maeneo haya ya shule. Tuna uhakika kwamba mmomonyoko wa udongo hautatokea tena katika eneo hili.
Sisi kwa upande wa wanachuo tumenufaika, ni wanufaika moja kwa moja na taasisi ya BDS kwenye swala zima, kwenye issue zima ya upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira. Hao wenzetu wa BDS baada ya kuona hali ya mazingira ya chuo chetu haikuwa shwari sana, kwa sababu chuo ilikuwa ni kipya, kwa hiyo mazingira mengi yalikuwa wazi. Wakaona kuna haja ya kupanda miti kwa sababu ili kuzuia mmomonyoko wa udongo ambao ungeweza kutokea na hizi mvua ambazo zinaendelea sasa hivi. Lakini jambo jingine ni kwamba wametusaidia, wametoa elimu. Jambo jingine ni kwamba tunafahamu miti na msaada mkubwa sana kwenye kuzuia na kupambana na wanaita hewa ukaa, hewa chafu pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona sasa hizi joto limekuwa kali sana, hasa ndani ya mkoa wetu joto kuna mazingira huwa linakuwa kali sana. Hii ni kwa sababu miti pia ni michache. Kwa hiyo BDS waongeze juhudi pia, wafike hata pia kwenye vyuo vingine, waone kuna haja ya kufika kwenye vyuo vingine ili hii kampeni isiishie tu kwenye chuo cha uhasibu, yani tusiwe tu wanufaika sisi peke yetu.
Taasisi ya BDS katika kampeni hiyo hawakuangalia mashuleni pekee, bali pia wamewahamasisha wananchi wa kawaida na wafanyabiashara kufanya usafi katika maeneo yao ya biashara. Huyu hapa afisa mtendaji wa mtaa wa Magomeni B akitanabaisha.
Kwa majina naitwa Simwanyila Iskaka Sijabaje, ni afisa mtendaji mtaa wa Magomeni B maarufu Sokobati. Tunashukuru taasisi ya BDS kwa kuja katika eneo letu la soko na kushirikiana na wafanyabiashara wetu kwa pamoja kufanya usafi wa mazingira, ikiwa pamoja na kufyeka, kufagia na kusafisha eneo lote linalozunguka soko. Baada ya taasisi ya BDS kuja kufanya usafi katika eneo letu, tumepata manufaa makubwa kutoka kwa wafanyabiashara na tukishirikiana nao kwa pamoja, kwa kuwa ni zoezi endelevu. Kwa kweli imeleta tija kwa sababu baada ya wao kutoka wa taasisi ya BDS, wafanyabiashara wameunda uongozi ambao unasimamia usafi. Kila wiki wanaweka sasa utaratibu wa kila wiki asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 4 wanafanya kwanza usafi kuzunguka soko lote, na saa 4 ndio biashara inapoanza kwa ajili ya usafi unakuwa umeshamalizika. Kwa hiyo tuna utaratibu wetu mzuri ambao tumejiwekea pale sasa hivi Sokobati kwa kusafisha mazingira yetu, na mpaka sasa hivi imekuwa ni zoezi endelevu ambao halina mwisho tena. Kwa hiyo tunashukuru sana hii taasisi.
Mtazamaji wa Faida Online TV, Mpaka kufikia hapo tumefikia tamati ya makala yetu. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.